So ligi imekuwa nzuri. Tuwapongeze Young Africans, wanachukua ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo. Wameimprove kidogo. Wameimprove kidogo ukitofautisha na msimu uliopita. Msimu uliopita walichukua ubingwa wakiwa na alama 75. No, 74. Season hii wanachukua ubingwa wakiwa na alama 78. Kwa hiyo kumeongezeka alama 8 tofauti na msimu uliopita. Mnyama Simba ameendelea kuwa kwenye nafasi ya pili. Season iliyopita nafasi ya pili kwa mnyama alikuwa na alama 61. Umeelewa? Season hii ana pointi 73, sio?
Yes.
73. So kuna ongezeko la pointi 12, sio? Kutoka kwa mnyama, kutokea kwa Azam nao kidogo wameimprove, sio kinafasi lakini kwa maana ya point. Msimu uliopita kwenye nafasi ya tatu walimaliza na alama 49. Season hii mpaka kabla ya mechi ya leo ilikuwa 56 plus 3 point 59. Kwa hiyo plus alama 10 kutoka kwenye msimu uliopita. So timu zime improve, lakini bado ile baa ya ubingwa pale juu ni kwamba ili uwe bingwa ni at least uwe na point 75. Yaani hiko ndo ambacho Young Africans anatuambia kwamba ili uwe bingwa wa nchi hii ni at least uwe na point 75 kwenda mbele ndio unaweza kuwa na nafasi ya ubingwa.
Kwa hiyo tuseme kabisa ligi ilikuwa ni tamu.
Yes, ligi ilikuwa ni tamu. Ligi ilikuwa ni tamu.
Naam, huyo ni mzee wa
6 milioni 60. Umeelewa? Lakini pia pale kwenye nafasi ya tatu na ya nne kuna tofauti ya milioni 25. Nafasi ya tatu anachukua milioni 225. Nafasi ya nne anachukua milioni 220.
mzigo unazidi kupanda.
Umeelewa? So hiyo imeleta hii excitement mpaka mwishoni mwa ligi, kwa sababu hata nafasi moja kwenye msimamo inatoa tofauti kubwa sana kwa maana ya kifedha. Umeelewa?